Bana, ndio ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Mambo ni mazito kweli kweli, mapya yamekwenda kuibuka baada ya adhabu kutoka kwenye mamlaka ya mpira wa miguu nchini Tanzania, bodi ya ligi kuweka mambo kadha wa kadha, walioadhibiwa wengine wa kuridhika. Ali Shabani Kamwe alikuja na maneno ya kutaka ufafanuzi juu ya matukio kadha wa kadha ambayo haya kuifurahisha klabu hiyo ya Yanga. Amezungumza kwa kuiwakilisha klabu yake ya Yanga, lakini mapya yamekwenda kuibuka, watu wanakwenda kuhoji ni kama nani anakwenda kuzungumza vipi, bodi ya ligi imekosa meno, wengine wakisema afungiwe, lakini mamlaka yaingilia kati jambo lake. Kwa hayo na mengine mengi, basi ungana nasi bwana Sako kwa Bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Niko naye hapa mwamba kweli kweli, mzee wangu mtaalam, fundi wa hizi mambo, mwite Christopher Mwakisiala, lakini bila kusahau mzee Kadege, tuko naye ndani ya nyumba. Mimi naitwa Nicholas John, a boy from Moro. Ukiniita baba mwenye ng'anda utakuwa umetisha kweli kweli. Kule kwetu Morogoro tunasema hivyo, hapa Dar es Salaam ama Kiswahili unasema baba mwenye nyumba, mkali wa hizi kazi. Bwana mzee wangu Mwakisiala, kwanza habari yako?
Eh.
Nzuri sana. Vipi wewe bwana?
Mi namshukuru Mungu silalamiki.
Alhamdulillah, tuko pamoja.
Mungu ananipa afya njema, niko vizuri.
Ni sai na mimi nakuona hapo.
Shikamoo kwanza.
Marahaba bwana. Vipi hali?
Hali yangu ni njema kweli kweli, majukumu ni mema kweli kweli, wako vizuri?
Habari za majukumu? Salamba TV nasemaje bwana? Alhamdulillah, tuendelee kabisa.
Ndio. Kadege, na wewe uko vizuri bila shida wala shaka yoyote ile?
Mi niko sawa sawa, namshukuru Mungu na huu mwezi wa Ramadhani niko sawa sawa, namshukuru Mungu.
Ndio, uko vizuri.
Eh.
Mwezi wa Ramadhani Kadege, umekuwa ukizungumza vitu vilivyonyoka kweli kweli kwa sababu ya mwezi mtukufu nadhani.
Eh. Mwezi mtukufu huu kidogo inabidi upunguze yale mambo yale. Upunguze.
Unyoke kama mwezi unavyotaka.
Eh. Eh.
Bana Kadege yamemkuta huko Ali Shabani Kamwe, vikao vimekuwa vingi kweli kweli juu yake.
Mm. Eh.
Mambo yamekuwa mazito kweli kweli na mengi yanazungumzwa baada ya yeye kuzungumza ama kutoridhishwa na kile ambacho kamati ya masaa 72 wametoka kuzungumza.
Mm. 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 Mm.
Miongoni mwa vitu ambavyo hajaridhishwa navyo ni adhabu aliyopewa Suleiman Mwalimu.
Mm.
Yeye ameona kama vile adhabu imekuwa ndogo tofautisha na kina Baka pamoja na Soa.
Mm. Mm.
Lakini kwa nini adhabu imechelewa kutoka kwa Suleiman Mwalimu tofauti na kina Ibrahim Abdullah Baka?
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia amesema mamlaka imepata wapi
Mm. Mm.
mamlaka ya kusema ya kwamba lile lilikuwa ni goli halali la Suleiman Mwalimu wakati mwenye mamlaka hayo ni mwamuzi wa kati.
Mm. Mm.
Mambo yamekuwa vagaranti, wengi wamekuja na watu wameibuka kwamba amekosea heshima, amezingua, amekuwa kumbuke mwaka jana yeye na mwenzie maneno kama haya ilisababisha wafungiwe pia.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mambo yalikuwa kuwa mengi, lakini ndio hivyo, mambo yakaenda vizuri. Nataka nianze na mzee wangu Mwakisiala kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo.
Mm. Mm.
Kijana unaona amenyoka ama anastahili kufungiwa ama wewe nini hasa ambacho nakiona jicho lako lile la ukomavu na hekima zako kama mzee wetu kwenye hili ambalo linaendelea kwa sasa, linakuja na sura mpya kabisa?
Kwanza mi nashukuru kuwepo hapa Salamba TV kwa sababu ni nafasi chache sana, si watu wote wanaweza kupata, lakini mie nimepata nafasi nzuri ya kuwa pamoja nanyi.
Yes. Ndio. Sawa. Yes.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana kunikaribisha.
Ndio.
Lakini katika hii hoja yako ya juu ya Ali Shabani Kamwe,
Ndio.
mimi kwa umri wangu ni mkubwa kusema kweli, na kama mpira Simba na Yanga nazifahamu kwa undani zaidi.
Ni vizuri kabisa kabisa.
Wachilia mbali sasa hivi unasema uwanja wa Taifa, lakini shamba ya bibi ndio ilikuwa uwanja wa Taifa, sisi tulikuwa tunaruka makuta yale. Kwa hiyo nafahamu kiundani kiuhalisia. Sasa ukija katika pointi ya Ali Shabani Kamwe kuhoji ile adhabu ya Selemani Mwalimu,
Yes.
kuzungumza yale na yale, kwangu mie nafikiri ni kuvuka mipaka.
Kuvuka mipaka.
Kuvuka mipaka.
Kwa nini mzee wangu?
Tunasema unavuka mipaka kwa sababu kuna kanuni, taratibu na sheria ambao mashirikisho yetu haya duniani kote, kila nchi imejiwekea kwamba likitokea jambo hili la huyu, jambo hili la huyu, jambo hili la huyu.
Ndio. Sawa.
Sasa hatuwezi kila mmoja kanasema jambo la kwake kwamba ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi.
Ndio.
Inawezekana na kwa sahihi upande mwingine, kwa maana moja kwamba kama ile sheria walizotunga wenyewe Kwamba jamani, hizi ni sheria tumezitungia sisi kama vilabu.
Yeah.
Mtu akikosea adhabu yake ni hii. Lakini bado tunasema kuna hekima, kuna busara. Mpira wetu wa Tanzania bado ni mdogo sana, hatujafika pale ambapo tunataka tufike. Kwa mfano, unamfungia mchezaji mechi 5, unamkomoa, unajikomoa wewe.
Okay. Lakini mzee wangu Mwaksiala wanasema adhabu hizo zilishawahi kutoka mwanzoni mwa ligi, amefungiwa Soa hivyo adhabu alipewa, lakini alifungiwa hizo mechi 5 Ibrahim Abdullah Bacca. Kama zilikosewa kanuni kama wanavyosema baadhi ya watu kwamba kanuni zilikosewa, sasa kwa nini zisitumike hizo hizo kimakosa mpaka msimu uishe?
Binadamu tunabadilika.
Ndio.
Umeshafahamu vizuri.
Na kupata uzuri.
Unaweza kufanya kosa leo, utakiwe kurudia kosa. Umeshaelewa vizuri kwamba kama jana ilitumika kwa njia hii, haiwezi kaendelea njia ile ile.
Ndio. Sawa.
Hapana, tunajifunza, si ndio? Na si watu wa imani tunaambia kila siku unatubu, unataka utubu kila siku.
Kabisa. Very sure.
Uwezo ukasema kwa sababu jana nikosea na mwingine akosea, ndio haiwezekani. Kwa hiyo nasema hata kama ikaonekana kulikuwa na shida, lakini kwa ukubwa, kwa mfano Ali Shabani Kamwe anaisemea Dar es Salaam Young Africans, klabu kubwa kabisa, bora kabisa, haipaswi kuwa na design za watu wa namna hiyo.
Yes. Lakini yeye sasa si ametumwa na mamlaka ambayo anaifanyia kazi, kwa sababu Ali Shabani Kamwe ni mtumishi wa Yanga, tena kwenye kitengo cha habari na mawasiliano, mpaka anakuja kuzungumza tafsiri yake, klabu yake ndio imemtuma Ali kazungumze.
Mimi siamini hilo, siamini, nitakuwa wa mwisho kuamini kutokana na Yanga kuwa kubwa sana.
Okay.
Na tumeona watu wengi wanaizungumzia hiyo Yanga, lakini sijui kama unamfahamu, na kwa kuwa hii studio sijui ya nani, lakini tunao watu kama kina Dominic Salamba wale, tuna wengine wale wachambuzi wakubwa ambao anajua football vizuri tu, lakini umuone anaongea mpaka kile kitu cha mwisho, mpaka utakapoona anaongea ujue hili neno kwanza atakwambia la kwangu mwenyewe, sio la mtu mwingine.
Yes. Yes. Yeah. Sawa.
Anatoa maoni yake kama yeye, lakini kwamba viongozi wa Yanga kamtuma Ali Shabani Kamwe kaongea huo udogo, haifai.
Ndio.
Kuna vyombo, na kama kuna malalamiko, sio kwa yeye apige kelele, anaweza kuchukua kalamu akaandika wakapeleka.
Wewe ndio. Ndio.
Umeshaelewa vizuri?
Okay, yes.
Lakini sisi ambao labda tuko kwenye mamlaka hizo ndio tunaweza tukaingia kwenye media kama hivi kuongea, kwa sababu hakuna popote ambapo sisi tunaenda tukafanya tukaripoti.
Yeah.
Umeshaelewa vizuri?
Yes.
Yeye anawakilisha kilabu kikubwa ambacho kina heshima yake, kina misingi yake, kina kila kitu.
Sawa. Ndio.
Kwa kama wale wakubwa walikuwa na uwezo kuandika barua, hebu peleka huko kwenye shirikisho, shirikisho unakwenda anajibu, kuna hatua mbalimbali za kuendelea mbele zaidi.
Ndio.
Lakini kuliko yeye kusimama katika media kuanza kukosoa, kulizungumza hili, anazungumza kama nani?
Kama afisa habari wa klabu ya Yanga, na wewe mzee wangu, sasa kwa haya ambayo unaona kijana huyu amekosea, unafikiri ni adhabu gani inaweza kumfaa kama kweli unaona amekosea? Kwa sababu wengi naona wanazungumza kusema kuizungumzia kanuni ambayo bodi ya ligi imeitumia ama kuizungumza bodi ya ligi 1 2 3, kijana amekosa adabu, anatakiwa afungiwe kwenye huu mpira kwa sababu inaonekana anataka apande vyombo vingine kichwa. Yeye sio msemaji wa kila kitu, ni msemaji wa Yanga. Wewe unaona kufungiwa ni adhabu sawa ama onyo tu linamtosha kwenye hili? Kama kweli ikigundulika na kubainika atakuwa amekosea?
Ndugu yangu mwandishi na mtangazaji wetu hapa, ndio tunarudi kwenye pointi ile ya msingi ya kwanza kwamba mtu anaweza akakosea, afu kaanza kumwangalia huyu umri wake, anachowaza nini.
Ndio.
Unajua vijana mnapita kwenye mambo mengi, hata wewe nakuona ni kijana, kwa sio kwamba ukikosea mimi ni kuadhibu moja kwa moja, lakini naona katika hili kwamba lazima sasa vyombo vinavyohusika vimwite, vikae naye, sio kumfungia.
Kabisa. Very sure. Yes.
Vimwite, vikae naye, vimpe miko ya hii issue inayoendelea au hii michezo ambayo tunataka kujenga mpira wetu twende mbali zaidi.
Vikae naye.
Usisahau mwakani tuna mashindano makubwa sana hapa.
Yes.
Sasa tukiwa na design kama hii, maneno kama haya itatusumbua. Hii tunaenda kufanya sisi wenyewe. Wageni wanaingia hapa, waone kuna maneno hapa mnarushiana ndani, angalia hawa hawana uwezo huo wa kuandaa hata mashindano makubwa kama haya.
Yes.
Kwa hiyo ni kumuita ama kuita wote maafisa habari wote wawaweke kwenye kona, waanze kuzungumza nao. Hivi mnajua maana mpira? Mnafahamu miko yenu? Mnafahamu mipaka yenu? Waelekezwe. Lakini si katika kuwafungia.
Ndio.
Ukimfungia Ally Kamwe ataenda wapi? Of course atarudi Azam. Na Azam ataanza kumwogopa kwamba huyu mtu lopolopo. Kwa sababu unapoongea ongea, weka na akiba. Utaki uongee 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 uongee, haiwezekani. Lakini Shabani Kamwe msisahau, pia aliwahi kumsumbua hata babake.
Okay.
Alimsumbua babake kabisa mzazi. Aliwahi kumwataki. Lakini baba alisemaje? Sasa mwanangu huyo bwana, mwache bwana. Ila watu wengine wakamfuata. Usifanye haya hata kama ni Simba na Yanga, usizungumze hili kwa babako. Umeshafahamu?
Yes.
Kwa Yanga naye unatakiwa amuonye bwana, klabu yetu ni kubwa, ina heshima yake na imetujengea heshima, imetufungulia milango. Sasa kuwa mtaratibu, nenda kwenye njia. Uliona wapi mavilabu makubwa duniani yanapiga pia makelele? Mwandishi wangu kushuhudia?
Hapana.
Nchi zetu Afrika nani anapiga pia makelele namna hiyo?
Huu ni mpira wetu kivyetu vyetu, lakini
Oh, vyetu vyetu. Sasa mpira kivyetu vyetu, tufanye mazingira kwamba isiwe wa kivyetu vyetu. Ndio maana sasa tunatoka kwenye kivyetu vyetu tunaenda katika Afrika. Kuibeba Afrika nzima iwepo hapa. Si ndio? Sisi ligi yetu ni ubora ni ya 5 katika ubora wa football.
Yes.
Sasa hatuwezi kwenda kwa 5. Inabidi tuendelee kushuka chini. Badala ya kupanda kwenda wa pili, wa tatu. Haya maneno yanatuharibu, yanatuondoa kwenye njia.
Unakuwa ni mpira wa mdomoni zaidi kuliko vitendo.
Haiwezekani.
Sawa.
Lakini usisahau mwandishi semani kwamba juzi tumetoka kwenye mashindano makubwa kabisa.
Yeah.
Wote wameishia makundi.
Hatua ya makundi kabisa.
Sawa?
Yeah.
Ni kujiuliza kwa nini sisi tuishie makundi. Mara kwa mara tunaishia kwenye makundi kwa sababu gani? Klabu kubwa kama Yanga au kama Simba, kwa nini tunaishia kwenye makundi? Hiyo ndio vita. Sio vita vya adhabu, si nani kafanya hili hili. Vita vyetu nini? Tunakosea wapi? Kwa nini siku zote tunaonekana ni wadogo? Kwa nini siku zote? Humu ndani wakubwa, kwa nini huko nje tunakuwa wadogo? Kwa sababu gani?
Okay.
Sasa tukiendelea kupiga makelele haya, watu wanje wanatucheka tu. Wakija mnakwenda baada ya kaa nyumbani bwana. Kaende kupiga prozo zenu kule. Sasa hatuwezi kuishi namna hiyo. Na mpira huwezi kukua. Tunataka mpira ukue na watoto wetu tunawazaa, wajukuu, vitukuu, wafate njia tunazokwenda nazo sisi.
Yes. Okay.
Naamini tutafanikiwa sana kwa sababu tuna muda na bahati nzuri nchi yetu sasa inajenga viwanja vingi. Naamini baada ya miaka mitano, miaka mingapi hivi tutakwenda mbali sana, naweza tukawa namba 1 Afrika. Inawezekana.
Sawa. Ndio.
Lakini kwa mineno hii nini, hapana.
Yeah.
Ila kumfungia, mimi naomba TFF wasimfungie.
Okay.
Wamuonye tu kwamba usifanye mambo kama haya. Kama kwa kuwa ni afisa habari ambayo yupo kikanuni na kisheria, wakimtuma wakubwa zake watamwambia ya kusema. Kama anaamua awaite kama hivi, azungumza vyombo vya habari, lakini kwa maelekezo kwamba anasema. Maana unapokuwa mtumishi kama wewe ulipo hapa mwandishi, sijajua bosi wako ni nani, sifahamu vizuri.
Yes.
Unataka ufanye yale ambayo unaelekezwa. Ukikiuka unasema jioni tunakuta bwana wewe haupo bwana.
Yeah, kabisa.
Kwa nini umekiuka taratibu? Amekupa uhuru ufanye kila kitu, lakini ukiona hili unasema hili ngoja nimuulize mwenyewe bwana, hili linafaa.
Kabisa.
Mimi nikwambia nikuchekeshe kidogo, nilialikwa juzi kwenda kufuturu sehemu
Yeah.
kwa mkubwa mmoja. Sasa nilipoalikwa mimi nimebahatika kuwa msaidizi wa Alhaji Adam Kigoma Malima.
Ndio.
Kwa ukanda huu siwezi kufanya chochote bila kupata ridhaa ya Kigoma Ali Abdalla Malima.
Okay.
Kwa lazima mwambie mzee nataka kwenda. Maana unaenda kule kuwakia huku na kunapigwa, huku napigwa, au utaenda wapi?
Yeah. Unakosa pa kwenda.
Unakosa pa kwenda.
Kabisa.
Mmoja unakuwa umemkosea heshima mkubwa wako, lakini wewe mwenyewe umejikosea heshima pia.
Ndio.
Ndio nasema njaa sema nayo. Sasa hapa Ally Kamwe anaonyesha kwamba njaa sasa hataki kusema nayo.
Okay.
Anataka jiseme yeye kuonekana yuko vizuri kabisa. Hapana. Twende taratibu, tufanye mambo ya mpira, mpira wetu ukue, tufike kule tunatoka kwenda. Mimi nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Sawa, ni Christopher Mwakisiara huyo ametoka kuzungumza nasi hapa vizuri kweli kweli, maneno ya hekima na busara.
Maana wanasema kwamba ng'ombe azee kimaini, watu wenye busara ndio ambao wanahitajika kwenye mambo na maamuzi kadha wa kadha. Mzee wetu umesikia namna ambavyo amezungumza, unaona kabisa ni mkomavu kwenye haya mambo bila shida wala papala yoyote. Kwako Kadege, kwa haya ambayo yanaendelea mzee wangu, ni kwa namna gani wewe unayaendea na kuyafikiria ama yanakufikirisha kwa namna gani juu ya kijana wenu Ali Shabani Kamwe? Wewe ni mfia timu ya Yanga Afrika. Je, kijana yuko sahihi ama amezingua kwa hili?
Kiutaratibu, kwa sababu mimi kwanza nimepata bahati moja. Katika ujana wangu kwanza nilicheza mpira.
Ndio.
Pili nikaja kusomea urefarii. TFF hapa natambulika kabisa.
Kabisa.
Na nimechezesha mechi zao mpaka League Championship.
Ndio.
Nikatoka hapo nikasomea ukocha.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtaalamu wa hayo mambo.
Yeah.
Nafikiri tukirudi kitaalamu sasa. Kila jambo lina kanuni zake.
Ndio.
Umeona hapo sasa? Kila jambo lina kanuni zake.
Sawa.
TFF wao baada ya kugundua Selemani Mwalimu amefanya kosa kama lile, TFF wao ndo wakajua wakae muda gani kutokana na wenyewe walivyojipangia katika mipango yao.
Ndio.
Wakakaa, baada ya siku mbili tatu wakatoa adhabu ya kumfungia Selemani Mwalimu. Wakati huo kumbuka Ally Kamwe analichokoza hili kasahau kama Baka naye beki wetu sasa sisi sasa. Upande wetu beki wetu Baka akumbuke kwamba alimpiga mtu ngumi. Yeye kashasahau hilo, anaenda kulichokoza la Selemani Mwalimu. Sasa ajui kwamba chokochoko analeta kule kama watashtuka wale wakisema kwa sababu anatufuatia kwa Selemani Mwalimu mpaka kwenye timu yake na kuna kosa hili, na sisi tunapata pengo lingine tena, tunamkosa Baka tena kwa mechi zijazo.
Na inakuwa ni kwa mara nyingine tena. Ndani ya msimu huu mmoja.
Inakuwa kwa mara nyingine tena Na msimu huu mmoja.
Yes.
Kwa hiyo yeye alikuwa atulie. Kamati ndio imeshaamua.
Okay.
Na ile ndio kamati iliyoaminiwa katika mambo ya mpira. Imeshaamua. Wewe unakwenda kuleta maneno ya nini?
Lakini si dhambi kuhoji, si anataka ufafanuzi tu, na si kosa kisheria kutaka ufafanuzi wa jambo, kwa sababu unaona vitu havieleweki. Mbona wengine kosa kama hilo hilo walifungiwa hivi, wengine wanafungiwa hivi. Na nilimsikia pia aliwahi kuwa mwenyekiti wa bodi ya ligi mzee wetu Mguto alisema si vibaya bodi ya ligi kuombwa ufafanuzi wa jambo.
Tumesema kila jambo linaenda kitaalamu. Hao waliofanya hivyo ni wataalamu. Walikaa jopo la viongozi na marefari wataalamu wa staff.
Yes.
Ndo wakagundua kwamba ili ni goli halali. Lakini refari amelikataa. Ili ni offside halali, lakini refari amekataa.
Ameikataa. Sawa.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo wale wataalamu waliokaa, unatakiwa uachie wataalamu wameshakaa. Wewe unaleta malalamiko ya nini?
Hoja yake hapo kwenye goli halali ama si halali, anasema kwamba kwa mujibu wa sheria za mpira wa miguu na mambo kutoka FIFA pamoja na CAF, anayetakiwa kutambua goli halali ama si halali ni mtu mmoja tu, kwamba ni muamuzi wa kati ama waamuzi wa pembeni, kwamba marefari ndio ambao wanaamua goli halali ama si halali, na ndio wao wanapuliza kipenga kwamba tunakwenda kati turudi kati. Wao sasa hilo jopo haijalishi kina nani walikaa, walipata wapi nguvu, walipata wapi walali wa kulitambua goli ambalo muamuzi wa kati amesema si goli?
Yaani hapo alishindwa kuelewa sehemu moja tu. Kwamba goli tumesema kila siku goli linatoka kwa mwamuzi wa pembeni ndio atakayeamua goli.
Ndio.
Na ile ni timu.
Yes.
Kila siku tunaongea hapa kwamba kwenye mpira kuna timu hizo tatu.
Tatu.
Kwa mfano Zanzibar mwenyeji alikuwa Yanga. Timu ya pili ikaenda Simba mgeni wake. Timu ya tatu timu ya waamuzi. Waamuzi wale ni timu, ndio maana wanavaa sare na wao.
Ndio.
Kwamba ni waamuzi ni timu na vile katika mpira.
Sawa.
Kwa hiyo goli walishasema si goli.
Yes.
Hakuna tena wa kupinga dunia nzima. Hata kama atakuwa rais wa nchi huko pale, hawezi kuingilia, si goli.
Ndio.
Na hiyo offside ya Dube wamesema kwamba offside. Kwamba ni offside. Sasa kamati kuna wataalamu kwa sababu wale wana viongozi wao. So wana viongozi wao wale ndio wao walikaa.
Yes.
Wakasema kwamba nyinyi mmekosea, ile ilikuwa goli halali. Sawa. Na hiyo offside ya Dube ilikuwa sio offside. Kwamba tunafungia miezi 6. Wewe unalalamika nini na watu washafungiwa? Haya, adhabu ya mwalimu nayo. Wewe unakwenda kuichokonyoa wakati huku Baka unajua kuna makosa kama hayo kayafanya. Ukiangalia kwenye mitandao yote utaona Baka akafanya kosa kama la mwalimu. Kwa hiyo unapoenda kuchokonyoa ndio nakwambia hivyo. Wasije akatusababisha na beki na tukafanya nini tukamkosa. Yeye atulie. Ila tu kama alivyosema kiongozi hapo. Bwana Christopher aliposema kwamba lazima atumie busara.
Yeah.
Kumwangalia Ally Kamwe. Ally Kamwe unajua katika miaka yake ya ujana bado kijana na mambo mengi.
Ndio.
Kwa hiyo muangalie, wamuite, wamkanye kwamba asiingilie majukumu ambayo sio yake. Yeye kazi yake ni kuitangaza Yanga. Yaani sisi ndio tumemchagua au tumemweka pale au amweka pale viongozi wetu kwa sababu atutangazie Yanga. Na sisi tunafurahi sana anapokuwa Ally Kamwe pale. Kwa sababu kabisa tukamkosa naye akafungiwa sasa na chama cha soka, tukakosa mpira ukapooza. Kwa sababu wale ndio wanachangamsha na kila kitu.
katika mpira wa Tanzania, na mpira utapanda kutokana na Ally Kamwe.
Ndio.
Lakini kwa mambo yake sasa kuingilia vyombo vya sheria, akati si mtaalamu wa hivyo vitu, yeye ni mwandishi wa habari ndio alichosomea, aendelee kwa mambo yake ya kutangaza vyombo vya habari, uandishi wa habari, kuitangaza Yanga, asiingilie mambo ya kisheria. Mambo ya kisheria awachie TFF na wataalamu walikuwa pale.
Okay.
Hiyo ndio busara inavyotaka itumike namna hiyo.
Ndio. Mzee wangu sasa Christopher, labda kwa kumalizia, maana tuko nje ya muda. Baada ya yote Kadege amezungumza, umemsikia mwenyewe ulizungumza hapa kati, labda kuna kitu ambacho nataka ukiweke sawa kwenye hili jambo.
Nitaka kuweka sawa kwa maana ule mzigo wa waamuzi, Bwana Kadege ameongea vizuri sana.
Yeah.
Ni seti ngapi? Tatu.
Tatu.
Lakini sio seti tatu, ni seti nne.
Mpaka tano.
Umeshaelewa mpaka tano eh? Kwa sababu kuna timu na timu ambayo ni mbili, si ndio?
Yes.
Kuna waamuzi, kuna mashabiki.
Yeah. Kabisa.
Umeshaelewa vizuri?
Na vizuri mno.
Kwa hiyo wote hawa wanahusika katika maamuzi.
Sawa.
Kuhusika kwao ni kwamba wanafuatilia ule mpira, wanaona makosa, wanaona haki, wanaona ambapo hakuna haki.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa utakuta wengine wanatoa pale pale hukumu kwamba kile sio sahihi.
Sawa.
Kile sio sahihi.
Yes.
Umeshaelewa vizuri? Lakini umesema watu wangapi wanahusika? Watatu. Referee, kibendera namba 1 na namba 2. Si ndio? Lakini unasahau kuna alaji ambao ni wengi. Wote wanahusika katika jopo lile lile. Ndo point yangu ile ile kwamba sasa tukiruhusu mashabiki nao wawe na jambo la kwao kuamua, si ndio?
Yeah.
Ukaja wasemaji nao kana nguvu ile ile. Wachezaji nao kana nguvu ile ile.
Kuna siku mechi hazitaisha.
Waamuzi sasa hatuwezi kwenda huko.
Kabisa.
Kongo hapo, Kongo semani Kongo ni TP Mazembe.
Kipi Mazembe
Nimeona Mazembe na
Nani
na Lupopo.
Lupopo hiyo.
jana kuchezwa mechi imekwisha.
Big mechi ile.
Mpaka yule nani yule mamba ameng'olewa uwanjani, ametupwa.
Wote
Tupwa kule.
Viti tupa kabisa.
tupa kabisa kila kitu kibuyu. Sasa mnataka mambo yarudi hapa? Na hivi vitu vinarudi kutokana na hizi scenario ya maneno maneno.
Yes.
Unatengeneza maneno, unajiumbia kwa sababu watu wanakusikiza, watu wengi wengi, unaona uko sahihi. Lakini wakati mwingine sio sahihi.
Okay.
Ndio maana kila jambo lazima liwe na kiasi. Unasema hiki unaweka akiba, unasema hiki unaweka akiba.
Ndio. Kabisa.
Huku ukitambua kwamba kuna kesho tena inakuja.
Kabisa.
Ukimaliza leo, kesho tuongea nini?
Huwezi ongea.
Kwa hiyo ni maoni yangu kwamba lazima Ali Shabani Kamwe na wengine ambao wanatoka sana kwenye mistari mistari wajaribu sana kuheshimisha mpira wetu, na wenyewe wajiheshimu wenyewe na waheshimu na vyombo vyetu, kwamba TFF imefanya mambo makubwa sana katika nchi hii.
Ndio.
Mambo makubwa sana chini ya utawala wa Karia. Kwa hiyo tunawaheshimu sana. Kwa kosa la mmoja lisiambukize kwa watu wote kama wabaya.
Wote. Ndio.
Hapana, hapana, labda tuone kwenye sheria kidogo.
Sawa, jina langu naitwa Nicholas John. Kadege amezungumza hapa, lakini mzee wangu Christopher naye pata kumsikia mengi na mazuri akizungumza hapa. Muda si rafiki unatupa mkono namna hiyo, lakini niseme tu ya kwamba endelea kuwa nasi bwana, ndio kwanza tumeanza. Tutaendelea pia kumtumia Christopher pamoja na Kadege kwenye mambo kadha wa kadha yanayohitaji busara, hekima, lakini utulivu na madini kweli kweli, ili tupate mambo mazuri. Siku zote wanasema kinywa cha mzee kinanuka, lakini hakineni ulongo. Bana sawa, tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Uncle Fuma Zela Busara. Itoshe kusema wailalika masalam.
Asante sana, asante sana.